Okay, kama kawis kama dawis, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo. Mimi nakukaribisha tena katika kufahamu kile ambacho pengine hujawahi kukisikia popote, na sehemu pekee ambako umeweza kukipata si pengine ni hapa. Jina langu ni D Mike, na sasa hivi nimekukutanisha na yule ambaye amegonga sana vichwa vya habari, amehakikisha kile ambacho alikifanya miaka kibao iliyopita kimegonga sana vichwa vya habari kupitia marudio ya kazi ambayo alifanya msanii Diamond Platnumz kutoka lebo ya WCB Wasafi, akiwa amemshirikisha Rayvanny, na hiyo ngoma imegonga sana kila sehemu, kila mmoja akakumbuka kwamba kuna yule ambaye alikuwa amefanya kitu kitambo, lakini sasa hivi tumekiona katika muonekano mwingine mpya. Tumekutana na mmiliki wa kazi ya ngoma ya Salome, na huyu hapa amefanya kazi nyingi sana. Bila shaka kwa wale ambao si kwanza mnamfuatilia, basi mnafahamu kila ambacho amekuwa akifanya. Ni D Mike na huyu hapa anaitwa Saida Karoli. Kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi tuko naye nchini Kenya kwa ajili ya kufahamu kila ambacho sasa hivi kinamhusu katika upande wa muziki na maisha yake kimuziki kwa ujumla. Karibu sana nchini Kenya, Saida Karoli.
Asante sana.
Okay. Tuambie, sisi sasa hivi tumeanza kukumbuka kwamba kulikuwepo na Saida tulivyoona kazi mpya ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha Rayvanny. Ile kazi wewe ilianza vipi ndo uje kuona kwamba kuna kazi itafanyika chini ya usimamizi wa Diamond na Wasafi kwa ujumla?
Ya, naweza kusema kwamba labda niwape kwanza sauti kidogo. Wanaweza wakasema labda Saida Karoli photocopy. Nyimbo yenyewe Diamond ametumia nyimbo mbili. Ametumia biti ya mapenzi kizunguzungu pale mwishoni utasikia dirim dururum durum, hiyo biti ya mapenzi kizunguzungu. Vile vile ametumia biti ya chambua kama karanga. Unaona, mwenye wivu ajinyonge, ambao tayari ametumia na lile jina ambalo limebeba album kama Maria Salome. Unaona? Sasa nitapenda kwanza niwape sauti kidogo then nije nielezee hiyo story inavyokwenda. Iyo iyo yo yo iyo iyo yo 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 yo. Mwenye wivu ajinyonge pole, mwenye wivu ajinyonge, mwenye wivu ajinyonge sana, mwenye wivu ajinyonge, mwenye wivu ajinyonge baba, mwenye wivu ajinyonge. Iyo iyo yo yo iyo iyo yo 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 yo. Maria Salome Salome, engonzi ye kintu kindi, ayendera kingemua, ayenda kabere ngemua, tiningenda wanzo mkyoma, kochombo mubere wazungu, akubete kisagita, shanga mabasigazi babiri, bambaza kabarake Salome, bamukoza moyo kwebunda, shanga obwambani bujwa, teka omunwa byayanga babe nensirike nchweke tanguba. Urira baruna. Unaona nyimbo ye, nimetaka nifike kwenye Maria Salome ili watu wajue kwamba ametumia hilo jina la Maria Salome. Unajua nikisema chekecha nini na nini, lakini bado sijafika kwenye message. Message yenyewe ni kwa ajili ya kutumia huo wimbo Maria Salome. Kwa kweli hii nyimbo ameitumia. Kwa ujumbe ulionifikia kabla hii nyimbo hajaitumia, nilipigiwa simu zaidi ya mara 6-7 kwamba Diamond anaomba nyimbo yako ya Chambua Kama Karanga muimbe pamoja. Na sio kusema nimeongea leo hivi, nimeshaongea kwenye vyombo vingi kwamba nilielezwa kwamba anataka tuimbe pamoja. Sasa nilikuwa niko kwenye show Mbeya, nikarudi nyumbani Mwanza. Nafika hivi sikumaliza hata siku tatu nikapigiwa simu kwamba Diamond anaomba wimbo wako wa Chambua Kama Karanga Maria Salome autumie, lakini anaomba muitumie pamoja hiyo nyimbo. Na mimi nilivyosikia kwamba anahitaji tuitumie pamoja hiyo nyimbo, nilifurahi sana. Nilijihisi kama nimezaliwa upya mara nyingine, kwa sababu ile nyimbo Chambua Kama Karanga Maria Salome ilinifanya nijulikane dunia nzima, na vile inanifanya nijulikane dunia nzima mara nyingine. Kwa hiyo pale nilizaliwa na leo najihisi nimezaliwa mara nyingine, mara ya pili. Unaona? Kwa hiyo aliyenipigia simu ni meneja wangu wa kwanza ambaye ni Felix Mta, bosi wangu wa kwanza meneja, ambaye alifanya nitambulike dunia nzima. Kwa sababu yeye ndiye alinitoa vijijini kunileta duniani. Siwezi kusema mjini. Yeye ndiye amenileta duniani nitambulike. Alivyonieleza hivyo nilifurahi sana, nikamwambia kwa kweli baba, Endapo kama Diamond atatumia hii nyimbo, mimi sitataka pesa. Akaniuliza, hivi unaweza hiyo nyimbo kamuuzia shilingi ngapi? Nikasema kwa kuwa amesema tunaifanya pamoja hiyo nyimbo, sitataka pesa yoyote, labda yeye akijihisi na kaona nafaa atanipa chochote atakavyojifikiria kama yeye mwanadamu. Kutamka neno lilikuwa kosa, tayari nyimbo ikatoka.
Kumbe ilikuwa isharekodiwa.
Tayari, yani kuanzia video mpaka audio.
Ulikuwa usharekodi tayari.
Yani zamani, yani kutamka ni kosa. Dunia nzima naweza nikasema ilikuwa inaimba Chambua Kama Karanga, Salome mwenye uva jinyonge, kufungua TV, redio, ni hilo hilo tu.
Naam, hasa alikupigia simu, ulipigiwa simu lini hasa, ni mwezi wa ngapi kama unakumbuka, ili tuweze kuangalia huo wakati kama ilikuwa tayari imerekodiwa ama bado
Ni mwezi wa 8.
mwaka huu.
Mimi nilikuja mwezi wa 8 kutoka huko Mbeya. Basi nikapewa hiyo taarifa, nikakubali, akarekodi na kuirusha moja kwa moja. Sehemu mbalimbali, nikafurahi sana, nikajisikia vizuri. Lakini kilichokuja kunipa huzuni ni kitu kidogo sana ambacho mpaka sasa hivi najiuliza kuhusu ile mikataba walioisaini wao wawili. Meneja wangu wa kwanza Felix Mta, kipindi ananiambia tutafanya kazi mimi na Diamond, hakunieleza kuhusu swala la mikataba. Kwa hiyo nikajua kwamba hii kazi anaichukua Diamond kama Diamond kuitumia. Endapo kwa sababu hii kazi sio kusema imekwisha. Yaani amedokoa tu kwenye mapenzi kizunguzungu, kadokoa. Yaani naweza nikasema kachukua kijiko kwenye girasi nzima. Kwenye Chambua Kama Karanga naweza nikasema kachukua theluthi, kwa sababu sauti yangu vile vile kazi ninayo mkononi mwangu. Hata wakisema kwamba ile ni haki yao, wanaweza wakatumia wao, ila mimi sauti ni ile ile na haitaweza kubadilika. Na ninaweza nikaifanya hiyo sauti na nikafanya vitu vingine na nikaimba Chambua na nikaimba mapenzi kizunguzungu na vitu vingine, nikatumia melody hiyo hiyo na sauti hiyo hiyo, na wasinifanye chochote kwa sababu ni sauti niliyozaliwa nayo. Unaona? Kwa hiyo wakatoa ile mikataba. Ile mikataba haionyeshi waliandika shingapi. Ile mikataba haionyeshi wamekubaliana vipi. Ile mikataba hawakunionyesha kwamba inaenda mpaka wapi, mwisho wapi, inakomea wapi, inaanzia wapi. Sielewi. Bali nilichokielewa ni matamshi yangu ya kwamba nilikubali Diamond atumie hiyo kazi. Alafu ndani yake kuna sauti yangu nilisikia kwenye kibwagizo cha mwenye wivu ajinyonge pale, nikasema very nice, kwa sababu anapotumia kibwagizo changu ni vizuri sana sana sana. Lakini watu walizidi kuniuliza maswali. Hii message anayoimba Diamond amekopi wimbo mzima, kwa sababu mle kuna chaka sijui nini na nini, kuna teremka sijui kata mpaka juu, sijui njinyonge mpaka wapi, yote hayo uliimba wewe? Nikasema hapana, huu ni utundu kaongeza yeye kama msanii, japo verse na kila kitu katumia melody zangu. Unaona, kwa hiyo naweza nikasema nilikwazika kidogo, lakini kwa kuwa ni kazi na ni Diamond na nimeeleza leo, maana siku zote waga wananiuliza, sijawahi kueleza ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo nimefurahi sana Diamond kama msanii kuona kwamba Saida Karoli anafaa. Tanzania nzima waimbaji wengi wazuri wanaopendwa, lakini akakaa akachekecha kwa undani zaidi, akaona huyu mwanamama japo amewekwa kikapuni, amewekwa kwenye kikapu akaonekana hafai, bado anafaa. Kinachotakiwa ni kuboresha kazi na kupata sponsor, kwa sababu mimi nimekaa muda mrefu sina manager, na ndio maana kazi zangu zikawa ziko chini. Lakini sio kusema eti siendi studio au sirekodi, na rekodi, lakini haya masuala ya promoter haya yanatakiwa pesa nyingi za kutosha, ndipo msanii asikike ndani ya Tanzania na nje zaidi na zaidi, inatakiwa pesa. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya kazi haziendi mbali kutokana na udogo wa pesa, uhaba wa pesa na kutokuwa na manager. Yeah.
Okay, tuje katika swala la makubaliano. Kwa hiyo makubaliano ya kazi ya Salome ilikuwa ni kati ya manager wako wa zamani na Diamond Platnumz, na hakuna sehemu yoyote ambayo umesaini wewe.
Haipo.
Na swala la kwamba 25% za mapato ya kazi ile itakuwa inakuja kwako, itakufikia vipi na makubaliano yako vipi upande huo?
Sielewi pia, kwa sababu yeye kama ni mwanadamu Na kazi nimempatia bure kwa kinywa changu, nimetamka kwa matamshi yangu na siwezi kurudi nyuma kuyageuza yale maneno, na nimeshayatamka vyombo mbalimbali. Na nilimkubalia kwenye simu hata kama walikuwa na rekodi. Siwezi kurudi nyuma kusema haiwezekani. Na siwezi kusema kwamba nimshtaki Diamond. Wanasheria, mawakili mbalimbali, wengine wametoka Marekani, wametoka sehemu mbalimbali, wameniita kwamba huu mshtaki Diamond akupatie kile kinachotakiwa. Kwa sababu wewe umempatia bure, then wao wamekuja kusaini mikataba, inakuwa vipi? Sikutaka kabisa, kwa sababu ushirikiano ni mmoja. Na tunaposema Tanzania yenye imani na amani na upendo na ushirikiano, naweza nikasema ianzie kwangu. Unaona? Na kama ni vita, basi sisi wasanii tunaweza tukaanzisha na ikawa vita. Lakini hiyo mimi nataka nioneshe nikiwa msanii wa kwanza upendo, ushirikiano na kulinda amani ya Tanzania. Nasema hiyo kazi itumike, hata msanii mwingine akijitokeza akahitaji kutumika, kuipenda hiyo kazi kwamba tutumie, tunaweza tukatumia katika maelewano. Lakini hili swala la kwamba 25% ije kwangu, sijampatia simu yangu kwamba utakuwa unanirushia kwenye simu yangu hii hapa. Namba yangu 07 55 21 39, utakuwa unaweka kwenye akaunti hiyo bado. Na matamshi hayo niliyasikia na yeye anahojiwa akitamka. Hajanitafuta kusema hiyo 25% nitakupatia kwenye njia hii. Sasa naweza nikafikiria kwenye mawazo yangu kwamba hiyo asilimia labda walielewana kwenye mikataba yao. Anaweza akawa anamlipa meneja wangu, lakini mimi nasema soke, kwa kuwa bado niko hai na kipaji ninacho, nitaweza kufanya mambo mengine.
Kwa kauli ambayo kidogo tunataka tuiweke sawa ni kwamba Saida Karoli kwa sasa hivi hana management.
Ya, sina meneja.
Kwa yule ambaye alijaribu kuzungumza na Diamond alitumia jina lako kwamba yeye alikuwa anakumanage kipindi kile.
Tulimaliza na mwaka 2007. Tena tulimaliza na shortcut. Hakuna nauli hata ya kufika Bukoba. Yani hapo lipo finish, finish. Imekwisha, imekwisha. Yes, yes. Kila mtu kivyake.
Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi inawezekana zile 25% zinaenda kwa yule manager wako wa zamani.
Naenda kwa manager yule wa zamani.
Na wewe hazitakufikia kwa njia yoyote.
Hazitanifikia na hakiki kwa sababu hawajanishirikisha na ninasikia zikitamkwa tu. Na wala sijawaambia kwamba mtaniwekea katika akaunti hii. Sasa kama wao wameamua kulitumia hilo jina na mimi nimetumia utu, basi haki itatendeka, kwa sababu mimi zile 25% nitajua jinsi ya kuzitumia. Hii nyimbo ya Diamond yeye aliyorekodi, mimi nitaiperform kwenye show zangu zote popote pale, iwe ndani ya Tanzania iwe nje ya Tanzania. Nitahakikisha ule wimbo nautumia ninapoingia kuperform vizuri sana kama wimbo wangu, tayari ile asilimia nitakuwa naipata percentage kidogo.
Sababu hakuna pesa.
Hakuna pesa. Unaona? Kwa hiyo wao wakiona kwamba huyu kwa nini anakuwa na perform huu wimbo, watanitafuta kuniuliza na nitawauliza ile 25% wanaiweka wapi.